Baraza Kuu la Umoja Mataifa litapiga kura wiki hii kuhusu azimio linalosisitiza dharura ya kupatikana kwa amani ya kudumu nchini Ukraine, mwaka mmoja baada ya Moscow kuvamia jirani yake. Rasimu hiyo iliyoandaliwa na Ukraine kwa kushauriana na washirika wake na kujadiliwa na nchi zinazoridhiana nayo itapigiwa kura mwishoni mwa kikao maalum cha dharura cha baraza hilo kitakachoanza Jumatano alasiri na kuendelea hadi Alhamisi. Inasisitiza dharura ya kupata amani ya haki na ya kudumu kulingana na kanuni za mkataba wa Umoja Mataifa na kutoa wito kwa nchi wanachama wa Umoja Mataifa na mashirika ya kimataifa kuunga mkono juhudi hizo. Nadhani inashangaza kwamba ina baadhi ya maneno kuhusu umuhimu wa amani kuliko baadhi ya maazimio ya awali, mkurugenzi wa shirika linalofuatilia migogoro kwenye Umoja wa Mataifa International Crisis Group Richard Gowan ameiambia VOA. Azimio hilo linaomba pia usitishwaji wa mapigano na kuondoka kwa wanajeshi wa Russia kwenye ardhi ya Ukraine ndani ya mipaka yake inayotambulika kimataifa, kwa maneno mengine yakiwemo maeneo ambayo Russia inadai kuwa imeyanyakua. Bomu la kujitengenezea lililipuka Jumatatu kwenye kituo cha polisi magharibi mwa Mali na kuua afisa mmoja na raia. Watu wengine kadhaa walijeruhiwa katika shambulio hilo kwenye kituo cha polisi cha mji wa Nara kwenye barabara inayoelekea Mauritania, ofisi ya gavana wa eneo hilo imesema. Afisa wa jeshi pia amelithibitishia shirika la habari la AFP shambulio hilo. Februari 7, maafisa wawili wa polisi na askari polisi mmoja waliuawa katika shambulio lililofanywa na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu kwenye kituo cha ukaguzi katika mji wa Nara. Mali imekuwa katika mzozo mkubwa wa kiusalama uliodumu kwa mwongo mmoja uliochochewa na uasi wa eneo la kaskazini ambao uliibuka na kuwa uasi kamili wa wanamgambo wa Kiislamu. Maelfu ya watu wamekufa na maelfu ya wengine kuhama makazi yao, na nchi hiyo isiyo na bandari imepata hasara kubwa ya kiuchumi. Takriban wanajeshi 51 wameuawa katika shambulizi la kushtukiza linaloshukiwa kufanywa na wanajihadi kaskazini mwa Burkina Faso, jeshi limesema Jumatatu, na kuongeza kuwa washambuliaji 160 walifariki dunia katika mashambulizi ya kujibu mapigano. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Shambulizi la kushtukiza lilifanyika Ijumaa katika jimbo la Oudalan karibu na mpaka wenye vurugu wa Mali na Burkina Faso. Mpaka kufikia mwishoni mwa Jumatatu, miili mipya 43 ilipatikana na kufanya idadi ya awali ya vifo vya wanajeshi kufikia 51, jeshi lilisema katika taarifa. Idadi hiyo ya vifo iliongezwa kwenye takwimu ya awali ya vifo vya wanajeshi wanane iliyotolewa na jeshi Jumatatu asubuhi. Jeshi liliongeza kusema kwamba operesheni zinaendelea kwa kuongezeka mashambulizi ya anga ambayo yaliwezesha kudhibiti magaidi 100 na kuharibu zana zao. Burkina Faso inapambana na wanamgambo wenye msimamo mkali walioenea katika nchi jirani ya Mali toka mwaka 2015. Ghasia hizo zimesababisha vifo zaidi ya 10,000 kulingana na makadirio ya mashirika yasiyo ya kiserikali na kusababisha watu milioni 2 kuyahama makazi yao. Hasira ndani ya jeshi za kushindwa kukomesha umwagaji damu zimesababisha mapinduzi mawili mwaka jana. Katika taarifa yake siku ya Jumatatu, jeshi lilitoa wito kwa watu wa Burkina Faso kuungana na vikosi vya jeshi la ulinzi na usalama katika nyakati hizi ngumu. Ombi hilo limekuja siku chache baada ya waziri mkuu wa Burkina Faso Apollinaire Kyelem de alipotembelea kutangaza kuwa Russia kuwa chaguo la busara la mshirika mpya katika vita dhidi ya wanajihadi.
Unaendelea kusikiliza matangazo repeat. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka Washington DC. Chama kikuu cha upinzani nchini Sierra Leone kimemteua waziri wa zamani wa mambo ya nje Samura Kamara kama mgombea wake wa urais licha ya uchunguzi dhidi yake kuwa anadaiwa kuiba dola milioni 2.5 ambazo ni pesa za umma. Chama cha All People's Congress APC kimemchagua Kamara ambaye alishindwa na Rais Julius Maada Bio katika uchaguzi uliopita kama mgombea kwenye kinyang'anyiro cha urais mwezi Juni. Kuteuliwa kwa Kamara kunajiri licha ya tangazo la mahakama kuu kwamba uamuzi utatolewa Alhamisi juu ya kesi ya ufisadi dhidi yake na watu wengine watano. Mwezi Disemba mwaka 2021, Kamara alishtakiwa kwa matumizi mabaya ya zaidi ya dola milioni 2.5 pesa za umma katika kesi iliyohusishwa na ukarabati wa ubalozi mdogo wa New York alipokuwa waziri wa mambo ya nje.
Tetemeko la ardhi lenye kipimo cha 6.4 limeua watu watatu Jumatatu na kujeruhi wengine zaidi ya 200 katika baadhi ya maeneo ya Uturuki yaliyoharibiwa wiki mbili zilizopita na tetemeko kubwa lililoua maelfu ya watu, maafisa wamesema. Majengo zaidi yaliporomoka na kuwanasa baadhi ya watu, huku kukiripotiwa idadi ya watu wengi waliojeruhiwa katika nchi jirani ya Syria. Kitovu cha tetemeko la Jumatatu kilikuwa katika mji wa Defne katika mkoa wa Uturuki wa Hatay, eneo lililoathiriwa vibaya katika tetemeko la Februari 6 la kipimo cha 7.8. Tetemeko la Jumatatu lilisikika pia nchini Syria, Jordan, Cyprus, hata nchini Misri, likifuatiwa na tetemeko la pili la kipimo cha 5.8. Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Suleiman Soylu amesema watu watatu waliuawa na 213 kujeruhiwa. Juhudi za kuwatafuta na kuwaokoa manusura zilikuwa zikiendelea katika majengo matatu yaliyoporomoka ambako watu sita wanasadikiwa wamenaswa.
Rais wa Marekani Joe Biden alifanya ziara ya kushtukiza nchini Ukraine na kuahidi misaada zaidi ya kijeshi kwa taifa hilo ambalo linakabiliana na uvamizi wa Russia unaotarajiwa kutimiza mwaka mmoja. Ziara hiyo imefanyika wakati rais wa Russia Vladimir Putin akitazamiwa kutoa hotuba yake hii leo kwa wananchi wake na dunia kiujumla kuhusu mwelekeo wa vita hivyo vinavyoendelea hivi sasa vya Russia na Ukraine ambavyo vimesababisha matatizo lukuki duniani. Kutokana na hayo, mwenzangu Kenneth Bwire amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Amin Mwidau, na kwanza kabisa akataka kujua ziara hii inatoa tafsiri gani kwa dunia.
Hii ni dhihirisho kwa ulimwengu mzima kwamba Marekani wako karibu na Ukraine na wako tayari kupambana na Russia kupitia usaidizi ambao kwamba wataupeleka katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo katika upande mmoja ni kwa pahima, kwa support wa Ukraine katika harakati zao na kuwapa moyo, lakini pia ni kupeleka salamu kwa Russia kwamba sisi hatuko mbali sana, kwa sababu moja kati ya jambo alilolifanya ni kutangaza upya kuzidisha usaidizi wa kijeshi ambao kwamba Marekani imepeleka katika Ukraine.
Anaposema kwamba mwaka mmoja baadaye Kiev bado imesimama, Ukraine imesimama, demokrasia imesimama, anamaanisha nini?
Tegemeo kubwa la ulimwengu, ikiwa Marekani pia ikiwa ni mmoja wao, ilikuwa ni kwamba vita hivi vilipoanza, watu wengi walitegemea kwamba Russia wangeweza kuvamia na wakauchukua utawala wa nchi ile ama wakafika Kiev katika mji mkuu baada ya wiki mbili. Sasa kushindwa kwa Russia kuchukua mji mkuu, kuchukua serikali ya Ukraine na kumuondoa rais wa Ukraine mwaka mmoja sasa, ikiwa Ukraine bado iko vile vile na wanajeshi wanapigana na ile motivation yao bado iko juu. Yeye Biden anamaanisha ya kwamba malengo ya Russia waliokuwa nayo pale mwanzo hayakufaulu na hayatafaulu, kwa sababu Ukraine bado wana nguvu, kinyume na mategemeo ya Russia walipoamua kuvamia.
Ziara hii ya Biden ya kushutukiza Ukraine ambayo inajiri saa chache kabla ya hotuba ambayo ilitarajiwa kutolewa na Putin, kwa namna yoyote inabadilisha hotuba ya Putin? Kama alikuwa ameiandika, inabidi aihariri ama aandike upya.
Hotuba za viongozi wowote wa serikali huwa ni hotuba ambazo kwamba zina malengo ya kisera. Kwa hiyo lazima kulikuwa na shabaha maalumu ambayo Rais Putin alikuwa ameiweka ya kuitangazia ulimwengu. Bila shaka kitendo cha Rais Biden kwenda Ukraine ni jambo ambalo kwamba hakulitarajia, kwa sababu wengi walikuwa wamehofia kutokana na usalama wa nchi ile Rais Biden asingeweza kwenda. Kwenda kwa Rais Biden kumedhihirisha mwendeleo wa usaidizi wa kijeshi katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo bila shaka hotuba ya Rais Putin itabadilika kutilia maanani haya maendeleo yaliyotokea katika masaa 24 yaliyopita.
Kwa namna yote, Putin yupo katika shinikizo kubwa kuelezea watu wa Russia yale ambayo amefanikiwa ama yale ambayo alilenga kuyapata ndani ya Ukraine, kama kuna chochote ambacho amekipata, ama unaona ni kawaida tu atasema na watamsikia.
Utawala wa Putin si utawala wa kidemokrasia na nguvu zake hazitokani na support anayoipata ama ufuasi anaopata kwa wananchi. Kwa hiyo yeye ni malengo yake, ni vile akili zinavyomtuma ndivyo atakavyofanya, na haswa kwamba ikiwa kwamba bado anao usaidizi wa nchi za kubwa kama vile China na nchi zingine ambazo kwamba zamwezesha kwa sasa kuendelea na kufanya vile anayotaka katika Ukraine, sidhani kwamba atakuwa na shabaha ya kujieleza ni kitu gani alilokuwa akitaka katika nchi ile.
Ni Amin Mwidau akizungumza na Kumekucha Afrika ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Kutokea Toronto, Canada.